Licha ya shule ya upili ya St Charles Lwanga Kaptoboi, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, kuwasajili wanafunzi wa kidato cha nne, imebainika kuwa shule hiyo haina vifaa hitajika ikiwemo maabara, afisi za walimu, huku baadhi ya wanafunzi wakilazimika kusomea kwenye jua, ambapo wito umetolewa kwa wahisani kuingilia kati na vilevile kuwanusuru wanafunzi hao. Sasa tumpate mwanahabari wetu Pati Makoha Mamai na taarifa zaidi.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Kwalia Shabani Wycliffe amedokeza kuwa ukosefu wa miundo msingi shuleni humo imechangia pakubwa kudorora kwa viwango vya elimu na huenda watahiniwa wa kidato cha nne wa mwaka huu wakajipata pabaya kutokana na ukosefu wa maabara, madarasa na vifaa vingine hitajika.
Leo Elgon Young Professional walifika hapa, wameweza kuwapa motisha kuhusiana na elimu na pia ameweza kuwatoa mawaidha mengi sana kuhusiana na mambo ya uhusiano ya msichana na mwanaume shuleni ambaye haistahili kufanyika, na wangojee wakati wao ambao unafaa. Moja, hatuna madarasa ya kutosha, wanafunzi hao wanasomea kanisa, alafu wengine wanasomea kwa tent na wengine wa optionals wanasomea nje. Watoto hawajawahi ona lab tangu wakuja shule hii, na mtihani wa mwaka wa 2024 wanafanya KCSE, hawajui Bunsen burner hata ni nini. Watoto hao kwa ajili ya mazingira ambao wanakaa wanakosa shule sana, kwa maana hawana labda viatu, hawana hata sare za shule. Saa zingine hata wanalala njaa, ndio sababu wanachelewa kuja shuleni.
Majina mimi naitwa Elizabeth Chematia. Sababu ametupea nini, kalamu, marula, na sisi wasichana na tumepewa na sodo. Hasa hatutakuwa tunaaibika hata tukienda hiyo, hata wageni wetu wakikuja kwa kafla.
Kwa majina ni Bravin Kwemboi, na kuwaambia wakuje hapa shuleni wasikosekose, maana wangekuja siku ya leo pia wangepata ambazo sisi tumepata.
Kulingana na mwenyekiti wa shirika la Elgon Young Professionals Jolive Chongin, ipo haja ya kuwepo ushirikiano thabiti utakaosaidia shule hiyo ya St Charles Lwanga Kaptoboi ambayo ina idadi ya wanafunzi 250 japo na madarasa mawili pekee, huku walimu wakilazimika kukaa chini ya miti.
And it was sad even to hear from the students and the teaching staff that some of these students have not seen, apart from studying about Bunsen burner or some of those lab equipments, they have not seen them. And some of them are even candidates here. They need classrooms, they need an office for the teachers, a dining hall. All these are needed in this school. We are not able to do all of them as an organization, but what we can do is to urge our members, to urge those who are able to get this message that this school is in need of them. This school needs all of us. These students who are here and those who are not here today, they need all of us to step up for them, to step up and support them, because these are our future leaders. These are the future members of Elgon Young Professionals. These are future members of our political class. These are future teachers. This is the future generation. I want to thank all members of UYP. I want to thank the principal of the school for allowing us to be here and to witness the situation in this school.
Akizungumza baada ya kutoa ushauri nasaha kwa wanafunzi hao, kando na kuwapa kalamu na sodo, Chongin anasema watazidi kutembelea shule mbalimbali eneo hili na kaunti ya Trans Nzoia ili kuwapa ushauri nasaha.
Elgon Young Professional is a non-political and non-profit organization that brings together professionals from different areas. Today we are here because of one of our pillars, which deals with education and mentorship programs. So today we came here to mentor young boys and girls in this school, and we've had a good time talking to them and trying to encourage them. We've also left them some gifts, which we know it's a small drop in an ocean. We also have other pillars. We have other events like free medical camps that we have scheduled for the year. We are very passionate about the environment.
Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti.